Pesa.
Alikuwa nafikiria amekuja na pesa lakini ni bag tu.
Daktari, atakaa hivi hadi urudishe pesa ama itakuwa vipi?
Hana pesa.
Itabidi amerudisha pesa ndio tumsaidie.
Hello, hello, what's up guys? So we are back again. So venye niwaambia kwamba sisi hatutatoka hapa, tutamsubiri hadi akuje. So daktari amesema ameshafanya kazi yake akamaliza. So tuko hii sehemu tunamngoja aweze kufika. So daktari aliweka dawa lake huko. So daktari unasema kwamba ako karibu kufika.
Na ako karibu sana.
So tunamngoja, ulisema tusikae huko. Tumngoje na hapa.
Tumngoje na hapa. Akifika kule ndo tuende.
Oh, so guys, tunataka tumngoje. Mwanzo anasema Sky anataka mfunze Sky adabu. So sisi tuko nacho tusubiri na hapa hivi. Akikuja huko halafu sisi ndo tumfuate. So guys, just stay tuned. Remember to subscribe, like this video, comment. So camera person, juu ya muda unaweza cut, tungoje aweze kufika halafu ndo tuweze kwenda huko. So tutazidi kumsubiri hapa. This is a lesson. Kuna watu huku nje wanasumbua watu, mtu anachukua pesa za mtu hataki kumrudishia. Ana mtu unapata mtu amevunja kwako akaingia kwa nyumba akachukua vitu zako, vitu mingi mingi hapo, a lot of things. So na ndo mtu ajue wache kuchezea vitu za mtu. So daktari ako hapo hivi afunza lesson na ajue kwa vipi. So mimi na sisi tunamngoja aweze kukuja na tujue atalana lesson ama atakuwa yule yule. Mimi leo sitamtetea. So daktari, unataka kumfanyia nini? Ama mmeamua nini? Unataka kumpa yule ndio yeye ama?
Ah, ndio huyo.
Eh?
Ndio yeye huyo. Ndio yeye huyo.
Amevaa nini zile?
Amevaa gunia.
Eh?
Amevaa gunia ama?
Hey, daktari.
Daktari ni hatari.
Is that ile ni Sky kweli?
Ile ni Sky.
Is this
Hii ndo bagi yenye alikuwa nayo siku ananikoni pesa hiyo.
Hebu twende. Daktari, iko sawa tukienda huko karibu naye?
Ah, hakuna shida.
Hakuna shida. So hey guys, that Sky ameenda penye dawa iliwekwa. Oh my God. Oh my God. So jamaa alichukua tu pesa yako.
Alichukua tu pesa yangu na hiyo bagi ndo alikuwa nayo hiyo siku.
Wa?
Leo lazima ajue. Leo lazima ajue. Haifai hivyo kuchukua pesa za mtu hivyo, na ili jamaa alikuwa ameniongelesha vizuri. Akaniambia hata ukiuza hiyo shamba, hiyo pesa itarudi ukishaenda ng'ambo. Hii nikauza tu nikampea. Sasa jamaa ananifanyia hivi jameni, hivi sio vizuri.
Hapa anafika na kugeuka.
Ananigeuka, anajifanya ni kama anijui. Mtu kama huyu hata daktari akimfanyia chochote, mi sina haja, bora tu pesa yangu irudi na alani lesson.
So this guy amenikosea sana. Mbona this guy anafika at an extent anaanza kufanya hivi? Jesus Christ. Sasa alikuwa anataka ifikie hapa, yeah. Anafanya nini? Sky. Sky.
Nini?
Ukoaje?
Vile unaona?
Wow. Sasa ndio huyo bro. Ndio huyo. Huyo muongeleshe usikie kama kuuliza.
Sawa, we ndugu, unanikumbuka kweli? Eh? Ndugu, nakuongelesha. Unakumbuka ukichukua pesa yangu?
Mimi?
Eh.
Mimi?
Ulikuwa mpaka hiyo siku umebeba hii mkoba yenye umebeba hii leo, hii nyeusi.
Pesa gani?
200,000 ile yenye ulichukua ukiniahidi kwamba utaweza kuniorganizia niweze kwenda ng'ambo kikazi. Unakumbuka?
Sasa umeanza kuniekelea.
Na kuwekelea aje? Ni wewe huyu, ni wewe huyu. Na ulikuanga na hii mkoba yenye umebeba hii. Eh? Ndugu, hivyo ni vizuri kweli unafanyia watu?
Nini? Nini?
Pesa yangu yenye ulichukua ndo nataka saa hii.
Pesa gani? Mimi sina pesa yako.
200,000 yenye ulichukua kutoka kwangu. Ulikuja mwenyewe ukaniahidi.
Ndio sababu umeita huyu hapa.
Ndio sababu ako hapa na ndio sababu daktari ako hapa.
Huyu ndio daktari huyu.
Huyu ndo daktari na ndio maana umefika hapa leo.
So, Sky. Daktari, ako sawa naweza muongelesha ama yuko katika hali yake?
Ako sawa kidogo.
Ako sawa kidogo. Sky.
Ako sawa nini?
Sky, umesema unanijua mimi, si ndio?
Acha kunipigia mdomo.
Mimi mbaya na wewe.
Nini?
So that means you've been doing all this kwa watu wengine. Do you know this guy nitafuta akaniambia umekula pesa yake 200,000.
Watu wa gani? Mimi nimekula pesa yako wewe.
Pesa yangu 200,000 wewe mwenyewe wewe.
Uliona kaa kuwa na 200,000.
Sasa hii sasa unajua ushazitumia ushamaliza.
Uona kaa kuwa na 200,000 utoe wapi?
Sky, leo hapa sikutetei.
Oh, okay.
Sitakutetea hata kidogo. Sitakutetea hata kidogo.
Nimekwambia unitetee. Nimekwambia unitetee.
So Sky, is it true ulikula pesa huyu jamaa?
Ulinipia pesa tukiwa na wapi?
200,000 ulikuja
Tulikuwa na wewe wapi pesa?
Cheki, wacheki.
huyu jamaa rada.
Sikiza, sikiza.
Tulikuwa na wewe pesa ulinipia wapi?
Sikiza. Bado kuna kiburi.
Bado kuna kiburi na ulichukua pesa.
Ndio umeniletea huyu.
Kai. Jesus. Jesus Christ. Daktari, mbona umemfanya hivyo?
Lazima apate.
Hmm?
Lazima apate leseni.
Hey. Jesus. We? Guys, this is very ay ay ay, anakula nyasi?
Kula nyasi.
Ha?
Lazima kule nyasi ndo ajue.
Ha?
Si ameshinda akisema nitambui. Sasa akikula nyasi huenda atanitambua.
Guy. Camera person. Kuja haraka, guy. Bro. Na mbona anapiga daktari? Mbona anapiga daktari?
Hiyo ni makosa kubwa sasa yenye amefanya.
Sky.
So huenda saa hii atatambua.
Oh my God. Oh my God. Daktari. Siangalie basi bag yako ni kama ako na pesa ndani.
Hakuna pesa.
Eh?
Hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Alikuwa nafikiri amekuja na pesa lakini ni bag tu.
Daktari, atakaa hivi hadi urudishe pesa ama itakuwa vipi?
Hakuna pesa.
Itabidi amerudisha pesa ndio tumsaidie.
Mm. Sasa bro, siwaambie mamake basi.
Mama huyu kijana.
Eh.
Sasa itabidi niende nilipoti mama yake ndo tuone kama venye hiyo pesa itapatikana, kwa sababu huyu sasa ni kama siwezi pata pesa yangu hivi hivi.
Mm. Mm.
Lazima sasa niweze kuambia wazazi wake mwenye ni mama yake kwanza.
We. Sasa tutamwacha hapo hivi akiwa hivyo ama itakuwaje?
Na wacha tu nitamchukua niende naye mpaka kwa mama yake akiwa tu hivi, akiendelea tu kukula nyasi mpaka kwa mama yake ndio nijue venye kutakuwa.
Eh. Akiwa hivyo? We?
Wewe, twende twende. Twende mpaka kwa mama yako wewe na mimi. Amka tuende. Kuja tuende na wewe.
Kai, naweza kwani nataka nyasi zingine tena? Wa?
Wa, daktari. Atakuwa tu hivi hadi arudishe pesa yenyewe, mimi itakuwa vipi?
Atakaa hivyo kwa sababu tumeweka funzo. Sasa unajua tunajua kuwa kuna familia. Sasa familia wamshughulikie.
To the family. Mimi msiniweke ati nimemfanyia nini? Yeye ndiye amekula pesa wenyewe. So arudishe. Hata kwanza mimi nasema ni vizuri sana amepata funzo. So daktari, thank you so much. Wacha kule funzo lake arudishe pesa yenyewe.